In our three counties. I know that you have done a lot of work. We have Operation Maliza Uhalifu, which is an operation which is still ongoing, based in the North Rift region. And we established a second command center in Kirimon, and which is still being set up, but work is ongoing. We have had this Operation Maliza Uhalifu has gone on for the last 2 years, and it has borne a lot of fruit. Those of you who come from Laikipia can bear me witness that a lot of Laikipia, part of Laikipia now is habitable, and people are going back to school and do their own job, works and business and so forth. A small part of Laikipia is still struggling, and that is parts of Laikipia East and a lot of it of Laikipia North. That is the situation that we have. We have also Samburu. Samburu is a victim, and Samburu is both a victim and perpetrator of issues of banditry. So some parts of Samburu is a victim, especially Samburu West and some other parts of the Samburu North. Samburu East is majorly a hideout and a perpetrator. Most of the criminals come from there. And so this is not unique because we have the same problem in other constituencies and other places across. The biggest victim here is, looks like the biggest victim is Meru County, where we have a lot of stolen livestock, and then they pass through here, a lot of it going to parts of Samburu and Laikipia North, particularly Mukogodo Forest. We also have the challenge of coordination and partnership, because we are who are sitting here are government officials. Sisi wote hapa ni wafanyikazi wa serikali, lakini mara nyingi unapata kwamba chief ana struggle between kufanyia kazi serikali na kufanyia community yake, na hiyo inaleta saa zingine challenge kwa sababu enforcement inakuwa problem. Unapata pia kwamba NPR wengi, na mlisikia nikisema hiyo juzi nikiwa huko Tot, kwamba tunataka kurevet NPR because unapata a number of the NPR are torn between being serving national interest by dealing with all criminals and at the same time defending, in quotes, his own community or his own clan. These are things that I want us to look at critically in terms of resolving this issue. Kama tutamaliza, lazima sisi wote wenye tuko hapa tutembee kwa direction moja, kama wote tukiwa na nia moja ya kuhakikisha kwamba usalama kwa sehemu hii, kwa hizi kaunti tatu ya Meru, ya Isiolo, I mean, hii regions tatu actually, hii regions mbili, region hii ya Eastern na region ya Rift Valley na kaunti za Meru, Isiolo, tukienda huko Samburu na pia Laikipia zote nne. Sehemu hii tungependa tujiulize leo na tusemezane kwa wazi, ni mambo gani ambayo tukifanya yatasaidia kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa zaidi na ya kwamba tumemaliza hii shida ya banditry. Hiyo ndio imenileta hapa leo. Mnajua kwamba tumekuwa na jukwaa la usalama katika sehemu zote za Coast na Lower Eastern. Nitarudi tena wiki ujao ama wiki hiyo ingine, nitakuja na huo mkutano sasa, nikuwe na Meru peke yao, Tharaka Nithi peke yao, Embu peke yao, hapa Isiolo, alafu Marsabit. Lakini ya leo ni focus yetu zaidi ni kumaliza hii mambo ya banditry, na pia kuna nasikia shida ya kwa sababu ya hii barabara, mambo yenye inahusikana na mambo ya trafficking na drug abuse. Lakini hata drug abuse na trafficking tutaweza rudia hiyo next week, tufanye hiyo pamoja. Mimi nataka leo tuweke msingi. Nimekuja hapa leo kuhusu wizi wa ng'ombe na mambo ya banditry na robbery.
Na stealing from people ambayo imeleta shida katika hizi kaunti nne na within these two regions. Mimi najiuliza swali pia sasa, even beyond hiyo allegiance ya kusema huyu anakuwa na allegiance kwa serikali ama ni kwa community yake, mimi nataka tusemezane pia hapa kwamba kwa sababu na hii ni swali nimejiuliza all the time. Chief, hakuna chief, si chief ya Boricho hako hapa? Not Boricho, hapana, hiyo ni north huko. Chief mwenye anatoka Kipsing. Sasa hapa? Yeah, ndio yule chief ya Kipsing. Okay? Wapi chief ya Meru? Wewe simama tu. Wapi chief anatoka Buri? Border hiyo ya chief. Kwanza mko pamoja karibu. Wapi chief wa Mukogodo Forest? Mnakaa pamoja hapo. So mimi nauliza, wacha niulize. Chief, kwa sababu mimi natoka also sehemu iko na shida kama hii. Sasa wewe chief wa Mukogodo Forest, okay? Ingawa pengine wewe you are also a victim yourself. Na wewe chief wenye unatoka Kipsing huko. Kusema kweli, si wewe unajua wenye wanaiba ng'ombe? Hebu sema no, because mimi najua wenye wanaiba kwa kwangu huko. Wewe unajua, si ndio? Very good. Sasa ni vizuri kuambiana ukweli. Okay? Chief wa huko Meru, uko na namba yake? Yeah, so chukua namba ya huyo wa Kipsing ndio akwambie ng'ombe yako iko wapi. Alafu mkubaliane akusaidia akuletee, mkutane hapa katikati, wewe uende na ng'ombe. How is that not, why is it that difficult? Why is that difficult? Because chief, mko na police station wapi? Oldonyiro. Yeah. Iko na askari ngapi? Wapi OCS wa huko? Oldonyiro ndio ule OCS. Okay? Alafu wapi OCS wa kutoka Mukogodo around hapo? The nearest police station. Yeah, Mukogodo police station. Doldol. Oh, wewe ni wa Doldol. Alafu wewe simama tu, si bado. Na wapi OCS wa Buri? Ama Meru, the place where the chief comes from. The nearest ni wapi? Hiyo ni police station gani? Eh? Adari. Kadari. Sasa nyinyi mko hapa. OCS ako. OCS wa Kipsing. OCS wa Kadari ako hapa. Chief wa inaitwa nini? Korera. Guarera. Yes, Guarera location ako hapa. Chief wa Kipsing ako hapa. Si nyinyi mkutane saa hii, sisi tuende hapo nje tukunywe chai, mkubaliane ng'ombe itakuja aje. Tunajua mwenye ameibiwa, tunajua penye imeenda na tunajua wezi ni kina nani. That is the responsibility of this meeting. Tunataka tujiulize the link between Rwarera na Kipsing na police station ya Kipsing na hiyo yenye iko hapo Kadari. What is the missing link in between? Ni nini inafanya ofisa ya serikali akuwe mwingine anakaa na wezi na mwingine anaibiwa na hakuna connection na hakuna njia ya kusaidia? Mtaniambia kwamba askari haitoshi. Mimi I know. Mtasema kwanza chief wa Kipsing, na wacha nianzie wa Warera. Huyu OCS wa Kadari, wakati ng'ombe imeibwa, wanatoka aka station, wanatoka, wanafuata. You are lucky. You are lucky because sehemu zingine hawatoki. So sasa hapo umeweka tick hapo. I hope kuogopa OCS ati kwa sababu bora umesema ukweli. Huyu chief wa Kipsing Ni nini inafanya wewe usifanye kazi na OCS na mrudishe ng'ombe
Tumefanya kazi.
ama muarrest hao watu na kuleta?
Tumefanya supervise.
Eh?
Tumepiga ng'ombe mingi.
Zimerudi ng'ombe mingi na lakini bado mingi iko msitu huko.
Yes, pia kuna ma inspector ya mheshimiwa
That is the reason for this meeting. Na usiji defend, don't worry. Hakuna kesi, hakuna mtu hapa anakuja, hakuna uniform inachukuliwa kutoka hapa. There is no such a thing. Hapa tumekuja kutafuta suluhisho. Now, you will tell me polisi ya Kipsing ni chache. So, if we give you NPR, tuongeze NPR ya hiyo kona. Wewe uko na uhakika kwamba watafanya kazi na OCS warudishe ng'ombe ama itapatia nguvu wezi kupiga wale walikuwa wanafuata ng'ombe?
Itapatia polisi nguvu.
Are you sure?
Yes, sir.
Because where I came from, the reason why we are vetting KPR mpya is because those KPR are part of the crooks who are facilitating the stealing of the livestock. So nataka tukubaliane hapa. Please Keti. The reason for this meeting, meanwhile, kabla Chakeri chukua namba ya chief. Exchange your numbers. Mkuwe na namba. Ng'ombe ikipotea unajua unapigia nani simu. There is a missing link in terms of this connection. Because if this was, because ule askari ako Kipsing na mwenye ako Kathari are reporting to one National Police Service. Lakini sometimes unakuja mkutano hapa unasikia mtu anakuambia kwa upande yetu watu yetu. Sasa mtu ametoka huko kama Commissioner Jacob hapa ametoka huko Nyanza, akifika Meru anakuja kukuambia, anasema watu yetu, waziri, watu yetu hawana makosa. Kwani is he a permanent resident ya Meru? Si watu yake ni bado ya Isiolo na watu yake bado ni ya upande ule wa Samburu. There is a link that is missing kwa coordination ya kudeal na mambo ya banditry. And we need to find, and you know we are looking for big things, but the smaller coordination issues is missing. Alafu unajua an operation itafanywa, alafu tunalala. Wizi inafanywa tena, tunaleta another operation. We need to do something now which is sustainable, and that is the issues I want to hear. Hivi mkutano, ingawa nilisema itachukua muda kidogo, itachukua muda kidogo, lakini ifike kiwango yenye mtalete issues ambayo inahusu wananchi.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.